Akitembea naye Petro anashuhudia hatua ya pili, wanahubiri watoto wa Zebedayo ambao ni Yohana na Yakobo, wanaokoka wakiwa wanachagua nyavu. Unapookoka, unapokuja kwenye nyumba ya Bwana, wewe ni kiongozi. Ndio wewe tunataka tushuhudie kanisa hili likiwa na watu 5,000 kutoka kwako. Mwambie jirani yako, tunataka kupata watu 5,000, 10,000 kutoka kwako. Mwambie rafiki, mwambie tikisa namna hii, tikisa namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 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 Tunataka kupata watu 5,000 kutoka kwako. Bwana Yesu sana. Mwambie hujafa kwa sababu kuna watu 5,000 wanahitaji kuokolewa. Amen. Amen. Unasikia sana hujafa, kuna watu 5,000 wanataka kuokolewa. Sasa sikiliza. Safari ile wameokoka watu wa watoto wa Zebedayo. Ikaanza safari. Petro anashuhudia anaokoka Bartolomayo. Petro anashuhudia anaokoka yule mtu mmoja mtoza ushuru Mathayo. Anashuhudia anaokoka wakina Yuda, wanaokoka watu mbalimbali. Petro anashuhudia wote. Nisikilize. Kuna muumini umekuja hapa na unaweza ukatumika kwa mizaa mizaa usijue huko unatembea na kina nani. Sikiliza kwa makini sana. Tunayo kazi kubwa. Tuna kazi ya kuhubiri taifa. Tuna kazi ya kuhubiri Tanzania. Tuna kazi ya kuifanya kanda ya Ziwa mjue Yesu. Tuna kazi ya kufanya watu wamgeukie Yesu. Tuna kazi kubwa, sio nyepesi. Inahitaji watu shupavu, watu wenye nguvu, watu wenye maono, watu wenye vision, watu wenye kubeba mizigo mizito kwenda tunapokwenda. Sikiliza kwa makini. Kwa nini Mungu ninayemzungumza sasa hivi aokoi mtu aje kanisani akae kwenye kiti? Aokoi mtu aokoke, utoke kule nyumbani kwa shetani, utoke kwenye kilabu cha pombe, utoke kwenye umalaya, utoke kule kwenye nini, uje kanisani ukae kwenye kiti. Hauna kazi. Mungu anaokoa mtu, anamleta kanisani kwa kazi ya kumfanya watu wamgeukie Kristo. Kuna kitu nataka nikueleze kabla sijama hiyo, na ni kitu kimoja. Mtu akimaliza kazi, kama ulikuwa umeajiriwa ukistaafu, ukifikisha ule umri umechoka, serikali sema inafanya nini? Inakustafisha kazi. Kwa Mungu, ukiacha kufanya kazi ya Mungu unakufa. Kule si mnafanya wanasema nawapa pesa. Kule kwa Mungu ukiacha kufanya kazi ya Mungu kanisani unakufa, unaenda kule kwenye kiti cha enzi kusubiria siku ya hukumu. Kwa kama unataka kuishi, tamani kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Ukiacha kufanya, sikiza nikwambie, Bwana anakustafisha, unaenda kukaa unasubiria siku ya hukumu. Lakini ukitaka kufanya kuishi, fanya kazi.
Amen.
Kwenye kazi usiseme kuna fulani amefanya, tamani kufanya kazi kanisani kwa bidii. Wewe ni kiongozi. Kila unayemwona hapa ni kiongozi tu, tumetofautiana majukumu. Yesu makofi.
Amen.
Nasikia nikwambie vitu vichache hapa. Kwa nini wewe ni kiongozi na umepewa majukumu gani ya kufanya na nini utapewa? Tumepewa kazi ya Injili, kuwapelekea watu wazisikie habari njema, watu wamjue Mungu. Ngoja nikuhakikishie kitu ambacho hujawahi kufikiri. Mtazame vizuri, nisikilize kwa makini. Kila sadaka unayoipanda kwenye madhabahu kwa kuhani, Uliotoa sadaka leo hapa kwenye madhabahu. Umetoa shilingi 1000, umetoa shilingi 10,000, umetoa shilingi 200, 500. Hii sadaka yako hii inaenda kuhubiri injili kwa ajili ya watu. Kuna mwingine inawezekana umetoa shilingi 200, hii 200 inaenda kusukuma injili. Sikiliza nikwambie. Sikiliza vizuri kwa makini. Sikiliza vitu vichache. Soma Kutoka sura ya 17 mstari ule wa 18, tutasoma mpaka 16. Nataka nikueleze vitu vichache vitakusaidia. Na mimi najaribu kusema kwamba ninawashangaa watu wengi sana. Unakuta mtu ameokoka. Fungua Biblia yako vizuri mtumishi. Nataka tusome andiko kama umeandika. Kutoka 17 mstari wa 8. Nataka kusoma mtumishi. Yaani unakuta mtu ameokoka anakuja kanisani. Unajua mimi hapa kanisani mimi sina kazi ya kufanya. Mimi tu. Kuna watu mpaka sasa hivi wamesikia kuna ujenzi unaendelea, wameahirisha ibada. Yaani siku mlipotangaza ujenzi, unaona viti vinabaki wazi. Kuna watu wameshaahirisha mpaka ibada. Siku mkimaliza kwa paka rangi, utawaona wamerudi. Hawataki majukumu. Na ndio maana washiriki kutaka kusana nao, walete michango ya hela. Ukitaka kuonekana mchungaji wa kiroho, wewe unasema tunaenda mbinguni, mbinguni tambalale. Wote watakuwa wanakuona wa kiroho. Lakini mtakuwa mmepigwa wote na mmepigika mfukoni na mikononi. Nasikiza nikwambie, moja ya kitu ambacho Mungu anakitumia kwenye maisha ya kiroho, mshirika anayeajibika kwenye kazi ya Mungu anakuwa imara sana, wala hawezi kuanguka ovyo kiroho.
Amen.
Mshirika asiyokuwa mwaminifu kwenye kazi ya Mungu ni rahisi sana kuanguka kiroho. Ngoja nikupe mambo machache ambayo yaelewe. Andika, itakusaidia. Kabla sijasoma hiki kitabu, nasikia kusema jambo. Haleluya. Mshirika asiyotoa sadaka, asiyotoa zaka, mpaka sasa tunalia kwa watu ambao usipotoa sadaka na zaka ni rahisi kuanguka. Aha. Yesu anasema sikia. Ukiona mtu umesimama, ukiona mtu umesimama na una majani mazuri, una maua, parachichi imezaa, kule chini una mizizi mirefu. Ile mizizi ndio inaupa mti chakula. Kwa mtu ambaye atoi sadaka, anaposikia ujenzi wa kanisa angetamani akajificha na kujificha, mchungaji asimtaje, toe. Kuna mwingine anasikia kuna maendeleo ya kanisa, anasikia hata jina lake lisomwe na katibu, wewe hujachota ndoo ya maji. Mwingine angesikia tunapotangaza kwamba kuna jambo linataka lifanyike kanisani, angetafuta hata njia ya kukwepa asionekane machoni mwa kiongozi wa kikundi hicho, kama ni kikundi cha wamama, kikundi cha vijana, kikundi cha nini. Sikiliza, huyu ni mti usiokuwa na mizizi. Ukimwona mtu anakwepa mchango kanisani, jua ni mti usiokuwa na nini? Na mizizi. Siku yote unaweza kuanguka huko. Ukimwona mtu anakwepa kufanya kazi za kanisani, ni mti usiokuwa na mizizi. Muda wote unaweza kufanya nini? Kuanguka. Kuna mtu hajanielewa hapa? Nakupa andiko, utajisomea, utaelewa. Hapa nakupa andiko, nataka nikufahamishe. Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Mtu anayemtegemea Bwana, mizizi yake imeelekea kwenye mto, imeelekea kwenye mto na unazaa matunda kwa wakati na majira. Yeremia 17, Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo Amesafiri na mashua, alikuwa anaendesha mashua ya Petro. Mnaelewa vizuri? Kuna mtu ananielewa? Alikuwa anaendesha mashua ya nani? Ya Petro. Naomba mnielewe. Mimi naongea na viongozi wote humu ndani. Kuna watu mnarudisha watu nyuma kiroho. Mnajiona wewe sio kiongozi. Mimi ngoja nijeruhi. Nikimaliza kujeruhi, watajua viongozi watamaliza. Huyu ana matatizo. Kuna watu mnaongea na watu kama hujai kuokoka kuambia sala toba. Kuna watu mnafanya mambo ya ajabu huko mitaani. Niliwaambia na nilikwambia hata sasa hivi nikwambie. Kama unafanya madudu kule usiseme mimi mtu shirika mchungaji Victor. Tafuta baba yako wa kiroho. Mimi sitaki kuwa na washirika wajinga wajinga. Nataka kuwa na washirika wanajielewa. Yaani mtu unaenda kunywa pombe, unalewa huko, alafu narudi si baba yangu ni mchungaji Victor. Sitaki ujinga design. Na usiombe nikuombee. Maana kama ninaona ujinga namna hii nitamwambia Mungu mtangulize huyu kwanza ili tuweze kufanya kazi ya Mungu mbele zetu. Sikiliza vizuri kwa makini. Ile mashua aliyokuwa anahubiria injili Yesu ilikuwa ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya Petro.